Kuna kitabu kimoja kila mmoja alishasoma huko nyuma, au wengine bado wanasoma kile kitabu. Leo mimi ndio naanza kukiishi. Wale watoto waliomfuata baba yao, baba yao anaumwa, yuko taabani, wakamwambia baba, tunataka urithi, baba tunataka mali, baba tunataka mali. Baba akawaambia, kama mnataka mali mtayapata shambani. Neno shambani lina tafsiri kubwa sana. Neno shambani kweli kuna shamba, lakini neno shambani pia ni hii kazi mnayoifanya ambayo inawapa kipato cha kila siku. Ukishaenda shambani, kinachotakiwa ni kulinda matumizi yako. Matumizi unayoyafanya yasizidi kipato chako. Matumizi unayoyafanya yakizidi kipato chako, tunakuita masikini. Lakini matumizi unayoyafanya yakiwa chini ya kipato unachokipata, wewe tunakuita tajiri, kwa sababu utakuwa na akiba na utakuwa na uwezo wa kuwekeza na familia yako itakuwa bora, sio bora familia. Sasa kwenye eneo hili kama serikali leo tuna wasafirishaji wa bodaboda, tuna wasafirishaji wa taksi, tuna wasafirishaji wa noa, tuna wasafirishaji wa maguta. Wote hawa sisi tunataka tukiite chama cha maafisa usafirishaji wilaya ya Songwe, na kupitia kongamano hili tunatamka wote kwa pamoja, hata kama mna vyama vyenu kwenye makundi yenu, lakini sisi tunataka tuunde chama kimoja cha maafisa usafirishaji wa vyombo vya usafirishaji vyote hivi vinavyotoa huduma kwa watu wilaya ya Songwe. Kwa nini tunafanya hivyo? Siku zote na wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Yapo mambo mengi serikali tunataka kufanya kuwakomboa vijana. Lazima tuwe na umoja, lazima tuwe na chama. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri alitoa pikipiki, hakutoa kwa mtu mmoja mmoja, alitoa kwenye vikundi vya watu. Ndio maana leo sasa tunaanzisha chama cha maafisa usafirishaji wilaya ya Songwe, na kwenye chama hiki kitawaunganisha madereva wote au maafisa wote, na kitakuwa na viongozi wanaotoka kwenye makundi yote, kundi la bajaji, kundi la bodaboda, kundi ya guta, taksi pamoja na haisi. Hatua itakayofuata baada ya kuunda hicho chama ni hicho chama kutengeneza uongozi wao. Mkishakamilisha kutengeneza uongozi wenu, hatua ya pili ni kwenda kufungua akaunti benki. Huwezi kuendelea kama hufanyi kazi na mabenki, lazima uwe na akaunti benki au hicho chama kiwe na akaunti benki. Lakini sisi kama serikali tutawezesha, na leo nilikuwa nazungumza, leta ile hela ili mjue tuko serious. Sisi serikali ndio tunaosajili wenyewe. Yupo hapa afisa ustawi wa jamii, yupo mtu wa TRA kwa ajili ya taratibu nyingine za kuhakikisha kwamba hiyo nani inaenda vizuri, mambo ya kutengeneza katiba na nini na nini. Leo tumekuja na hii shilingi 500,000, fedha ya gharama ya mchakato wa awali kutengeneza katiba, kuanza mchakato wa kufungua akaunti. Lakini kama kuna kitakachoongezeka, sisi kama serikali tuko tayari. Tunataka kufanya nini baada ya hii? Tutamkabidhi tutakayekubaliana naye baada ya hapo. Tunataka kufanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unakumbuka mwaka huu chini ya uongozi wako madhubuti na baraza lako la madiwani lenye madiwani makini, mmeiletea heshima wilaya ya Songwe kupitia zao la ufuta. Tulipata zaidi ya bilioni 28 kwenye zao la ufuta. Juzi nimeshuhudia mtu mmoja Mzee kule na Mkukwe, yeye peke yake aliuza ufuta akapata shilingi milioni 800 kwa miezi 4 kupitia mauzo stakabadhi ghalani. Mzee, sisi vijana tuna nguvu, mashamba Songwe yapo. Nini kinachotukwamisha? Kupitia chama hiki naenda kukaa na viongozi wenzangu, tuna mapori makubwa ya shamba na tumeshaambiwa na yule mzee, kama mnataka mali mtayapata shambani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mkuu wa wilaya, naishi kwenye ile falsafa, mimi nalima, mimi nalima. Asikudanganye mtu, kilimo ni pesa. Vijana wengi tunachukia jembe, lakini ilivyo pikipiki, unapata kipato chako jioni, unamalizia pesa kwa mizigo, unamalizia pesa kwa kuka, unamalizia pesa kwa vodka. Hata kwenye kilimo ukivuna gunia 100 unahamia Mbeya, unaenda Tugimbe, unakaa mwezi mzima, unatoroka familia yako, pesa zikiisha unarudi tena. Badala ya kufikiria kujenga, badala ya kufikiria kununua gari, badala ya kufikiria kuongeza mradi mwingine, wewe unawaza mizigo, wewe unawaza pombe, wewe unawaza bangi na madawa ya kulevya. Huwezi kuona faida ya kilimo, huwezi kuona faida ya kazi unayoifanya.
Katika wilaya yetu ajali nyingi za barabarani zimeongezeka sana. Kabla ya yote, nataka kwanza niwaeleze viashiria au visababishi vya ajali za usalama barabarani kwa wilaya yetu ya Songwe. Takriban katika miezi mitatu minne nimekuwa nikifuatilia nini hasa kinasababisha ajali. Kwanza nikagundua kuwa watu wengi hawana elimu ya usalama barabarani, hatuzijui sheria kabisa. Unajifunza pikipiki muda wa siku mbili siku tatu, unaingia barabarani kuendesha bila kujua sheria za usalama barabarani. Na sasa hivi barabara inaongea kwa vibao, barabara inaongea kwa ishara, michoro. Wenzetu wa TARURA TANROADS wametusaidia kutokea vibao vinaonekana pia. Unakuta bodaboda anatoka Mkwajuni hapo stendi anaenda mjini, mwendo anaopita nao hajui kwamba kuna kibao kinamwambia spidi ya 50, punguza mwendo, kuna makazi ya watu, kuna watoto, si ndivyo? Lazima uzingatie sheria za usalama barabarani kwa kufuata vibao. Hizo sheria utazingatia kwa kufanya nini? Hakuna jinsi, ni kuzulia wapi? Mafunzo, kupata mafunzo kama wale waliopata sasa, si ndivyo? Na washukuru wengi tulijitokeza, lakini bado mwitikio haukuwa mkubwa sana. Kwa hiyo awamu ya pili tutakapoleta mafunzo tujitahidi kujitokeza, sawa? Vile vile tukipata hizi elimu zitatusaidia kujikinga na hizi ajali ambazo zinaweza kuepukika. Ajali nyingi zinasababishwa na uzembe. Unakuta mtu anaendesha bodaboda anaachia mikono juu pale. Nimekutana nao wengi kwenye huu mteremko. Unategemea nini? Unaendesha pikipiki huko kasi afu unaachilia mikono. Mbaya zaidi umebeba mishikaki afu hujavaa helmet. Unategemea nini jamani? Kujadiliana. Ndio maana tuko mkuu wa wilaya akaleta ile kongamano kwa maksudi kwa ajili yenu, kutokana na ajali zilizozidi. Hizi ajali zinaepukika kila mmoja akifuata sheria ya usalama barabarani, si ndivyo? Tufuate sheria za usalama barabarani kwa kuzijua na kwenda shule. Hatuwezi tukachukua chombo cha moto tukajifunza dakika mbili tukaingia barabarani. Kuna watumiaji wengi wa barabara, si ndivyo? Lazima uzijue. Kuna zebra cross pale, unakuta gari zimesimama ili wanafunzi wapite au watembee kwa miguu, lakini bodaboda anakuja pale anaona kama amecheleweshwa, si ndivyo? Ana overtake kulia, anapita. Kuna watu wanaopita pale, unategemea nini kitatokea? Ila nawashukuru wale waliopata mafunzo pale sasa. Wengi wao nawafuatilia, maanake wanafunzi wetu tunapopata mafunzo hatuishi pale. Tunawafuatilia, je, ile elimu imewasaidia? Si ndivyo? Wengi wanafuata sheria za usalama barabarani, wengi unakuta wamevaa helmet, wengi ukipishana nao pale zebra wanasimama. Kuna ile zebra inakuamuru usimame hata kabla mtu hayupo, lazima usimame uangalie, si ndivyo? Kulia na kushoto ndio endelea na safari. Sasa kuna wale wanaitwa sio sniper wale wanaotoka kule. Na sasa hivi tumeshaanza operation kule Mwambani, tumehamia kule Mwambani. Hakuna kinachoshindikana, si ndivyo? Serikali ipo usiku na mchana, haijai kulala, sawa?
Hakuna kinachoshindikana. Tumehamia Mwambani kule, si ndivyo? Jambo la pili nataka kuzungumzia ni kuhusu swala la ulevi. Tuache kuendesha au kutumia vyombo vya moto tukiwa tumelewa pombe. Unapokunywa pombe na unatumia chombo cha moto, kinakupotezea umakini. Umakini unakuwa mdogo sana. Yaani unakuwa concentration inapungua unapoendesha chombo cha moto. Unaweza ukafanya jambo au maamuzi kwa kuona la kawaida, lakini inaweza ikaleta impact kwa watu wengine. Kwa mfano, unaweza kuwa unaendesha bodaboda hapa, unaona magari haya hapo, mbona mwendo mdogo, unaovertake hata sehemu ambayo hairuhusiwi, au unaendesha mwendo hatarishi ambao unaweza kusababisha ajali kwa watu wengine, kwako na kwa watu wengine, si ndivyo? Kwa hiyo tuache kutumia pombe au vilevi tukiwa huku tunaendesha vyombo vya moto, sawa? Ajali juzi imetokea, wote nadhani tunafahamu. Ile ajali imesababishwa, chanzo kubwa ni mwendo kasi na ulevi. Kuna ile mwenye pikipiki kubwa ule alikuwa amelewa, akahama saiti yake akamfuata mwingine. Kwa hiyo ndio ninachotaka kuambia, tuache matumizi ya ulevi huku tunapoendesha vyombo vya moto, tunashindwa kujicontrol. Sawa jamani? Swala jingine ambalo linaweza kusababisha ajali wilayani kwetu, mishikaki. Watu wanaendesha bodaboda huko wamepakia watu zaidi ya watatu, unakuta mpaka wanne watano. Unategemea nini? Unashindwa kukimudu chombo chako unapokiendesha vizuri. Bodaboda imewekwa special kwa watu wawili, si ndivyo? Endesha watu wawili uwe na balance, in case inatokea dharura yoyote unaweza kucontrol chombo chako. Sawa jamani? Sasa unakuta ndugu zetu wamepakiza bodaboda watu wanne watano, unategemea nini? Utaweza mpaka kwenye tenki, mtu amekaa kwenye tenki pale, kukata kona kwenyewe anashindwa. Eti unategemea nini? Dharura ikitokea ukitaka kukata kona utaweza kweli? Kwa hiyo tufuate sheria za usalama barabarani ili tuweze kujikinga sisi.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu na kumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kutukutanisha leo kwa kufanya hii tamasha kubwa ambalo limejumuisha kata mbili, kata ya Saza na kata ya Mkwajuni, jumla kata tatu na kata ya Mwambani, ambayo tumefurahi sana kwa ile iliongea na kuunda kikosi kimoja, yani chama kimoja cha umoja wa madereva. Mimi napenda kumshukuru na namuunga mkono aendelee kutupigania tuweze kupata hilo shamba, basi tuweze kupata mafanikio mengi wilaya ya Songwe. Kama sisi vijana tunahitaji kuwa na mahitaji mengi sana na kufanya kazi kwa wakati na kuwa makini sana tukiwa barabarani.
Kwa jina naitwa Edison Kitamkanga. Hiki kitu alichokifanya mkuu wa wilaya tunampongeza sana, kwa sababu ajali ni nyingi sana zinatokea. Asingekitoa hiki kitu, na maana tungepata ajali nyingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa ile alichoitisha mkutano huu. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya. Kwa wote ambao wameitisha, wote kwa usalama walikuwepo hapa, wamejitahidi sana kutuelimisha, tumewaelewa, tutavaa elementi. Sisi ndio bodaboda, tutavaa elementi, tutailinda si wenyewe, na viatu tutavaa na leseni tutaipata, na mafunzo tutayafanya. Nashukuru sana mkuu wa wilaya, ni lizuri sana kwa sababu hata sisi wenyewe tuna vyama vyetu vya bodaboda, lakini asilimia kubwa viongozi wetu ni wapigaji sana. Yaani tunachangia michango mingi lakini upigaji ni mwingi. Misiba tunachangia lakini upigaji ni mwingi. Kwa hiyo sisi hatuamini. Kuundisha chama hiki ni kizuri sana kwa sababu tutasimamiwa na viongozi ambao wako vizuri kutusimamia sisi.